Changamoto ya kwetu Kibondeni ni njia. Maji, mtu asikudanganye kwa maji hatuna, maji tunayo mengi sana. Maana hapa tukiondoka tukahesabu visima hapa tulipo tu vinaweza kuhesabu hapa tulipo tu, wanahesabu hata 6, 7, 8. Wala mtu asikwambie changamoto kama hospitali hatuna, hospitali tunayo. Labda itakuwa kwa mtu kenda kwa kiasi wiki 2 wiki 3 kenda kakosa dawa, ndio ile tutakuwa ndoto mwao hospitali haina dawa. Sio kweli. Hospitali dawa zipo, lakini hospitali imemudiwa na watu. Maana hospitali yetu watu wa Kibondeni, watu wa Maungani, watu wa Dimani, watu wa Kombeni, wote wanataka hospitali ya kwa Mtaliana. Lakini kitu kikubwa njia. Na njia tunataka wakubwa. Tumewakosa nini? Njia yetu. Amani anaijua. Rais anaijua njia yetu sana. Kinana mkubwa wa kamanda Kinana sijui ndo mkubwa wa nini, anaijua. Mama Samia ndo mwenyewe. Ayubu haswa. Je, wanipokuja tunawatumekera nini? Hata njia wanaiona na wanakuja siku za mvua, si kama sijua kali ukasema mbona tupita njia nzuri. Wamepita siku za mvua. Mwenge umekuja siku ya mvua. Kweli umekuja Mwenge. Kweli hakuona matatizo watu Kibondeni? Kwa nini mkafika Mwenge matatizo yasitatuliwa? Umekuja Mwenge Kibondeni na ukafika, si kama umefika skuli, umefika mwisho ya nchi. Ni pwani kabisa. Kweli hakuona matatizo yetu? Au hawatuonee jicho la huruma? Wakasema Kibondeni pia kuna watu. Madamu umeweza kufika Mwenge na watu ndo tuko. Hakuna changamoto mtu akakwambia Kibondeni ni maji, lakini mtu hatosheki, binadamu yoyote hatosheki. Sisi binadamu tumeambiwa tu hatutosheki na kitu, na shukurani haipo. Lakini tuka tuna shukurani uongo. Si maji alhamdulillah tunapata, alhamdulillah hospitali tunayo, skuli ndo hii. Na hapa skuli hii ilikuwa imejengwa, skuli watu wanakwenda fuoni, pistali meli sita. Meli sita ngojua mamangu. Ndio tulikuwa tunatoka huko. Na hii nchi bado hujesha. Huko ndo zaidi huko tunakwenda huko, kasikia ndo mwache alale ndo huko. Tunatoka huko. Mtoto mgongoni, kituta hichi tayari kimo mtumboni, na mwingine umemshika mkono tunaenda pistali. Na ukirudi nyumbani, kazi za nyumbani zinakungoja. Lakini sasa tukitengezewa njia, mbona mambo yatakuwa mazuri, Kibondeni itakuwa inang'ara. Ilipokuwa njia haijapanuliwa kama hivi, lakini ikijengwa zaidi uzuri, uzalishaji utazidi kuondoka. Manake pako pahala panaitwa Mivinjeni. Hapo Mivinjeni kila mtu anapaogopa. Kwa njia yetu hii ya kwenda kutokezea katika soko. Pako pahala panaitwa Mivinjeni. Mivinjeni palikuwa ni kitu cha hatari, cha hatari, cha hatari. Maana anakaa wavuta bangi. Na kesha kama wewe tena ndo una haja mwanamke unavua nguo kabisa. Unakaa hivi unamsubiri. Kama alivyozaliwa na mama yako anakaa mtu. Au anakaa anajifunika yote, anabakisha bwana mkubwa tu nje. Umuone kabisa. Umesikia? Udhalilishaji uko mkubwa kweli kweli kwetu Kibondeni. Kuhusu hatuna njia, lakini ikawa njia, mtu hatokosea njia kupita njia nyingine, atapita njia hii hii. Ukenda uongo utakuta watu 6, 7 njiani, madamu njia nzuri, mwenye kibaskeli, mwenye kwa miguu, njia nzuri. Lakini sasa hivi njia mbaya atapita nani? Na wizi umetawala kwetu Kibondeni. Watoto wadogo. Wizi umetawala Kibondeni, wizi umetawala. Lakini tulivyofanya tunafanya sisi wazazi, mtoto awe mwizi. Mtoto anakuja na nazi 100, 200, umezipata? Una mnazi kwa upande babako, bibi yako au babu yako? Anakwenda kuuza, mtoto unamkuta na shilingi 100,000, 200,000, kazipata wapi mtoto mdogo? Mimi mama yako sijazipata. Baba yako kutwa anahangaika hajapata 100,000 au laki au 50 au 60, wewe umezipata wapi? Wizi umetawala, na wizi mkubwa nazi. Ugumu wa maisha ni upo, hakuna kusikia ugumu wa maisha. Lakini sisi wazazi bado hatujaelimika. Wazazi hatujaelimika. Lakini tungekuwa sisi wazazi tumeelimika, maana mtoto atakwambia skuli hujamuona, mimi mwenyewe sikusoma. Hilo ndo kubwa linotamka na sisi wazazi. Mimi mwenyewe sikusoma na nataka hukusoma. Mtoto anachukua picha gani? Si ndo anachukua picha ile mamangu hakusoma na mimi sisomi. Tuko sisi wazazi ndo binadamu, tuko aina chungu nzima. We mwanao kweli utamuona kweli tuko. Utamuona wiki nzima hajaenda skuli.
Humuulizi lolote. Walimu wamechoka, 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 wanakuja kwa mazoea tu, wamechoka, wamechoka njia. Njia ndio wamechoka na njia siku za mvua. Siku za mvua walimu hatuna. Wanakuja kwa ndo mazoea tu, lakini wamechoka na kina mama wamezidi. Anakuja na nguo yake mkobani, nyingine kapania, na hilo lopania ndo lisharoa lote kwa mvua. Nyingine ziko mkobani, akafika huku aingie ofisini abadili, akisha kubadili afanye kazi. Sasa anafikiri kazi kweli, anataka kuandika, anafikiri kurudi nyumbani, na jimvua linakunya juu ya bati, masomo yao ndio atakwenda. Tulijipanga hapa, palipangwa hapa, tukae kwa mkutano na masikari mabunduki hivi, lakini naona mpaka leo naona sijaliona hilo lilofanyika. Wamekuja askari wafuoni, wamekuja masheha ya masheha wakabidi hapa tu, tukawekwa kikao. Kikao kikawekwa kwa mkakati wa sokoni. Maana mtu sokoni kubwa, kitu kikubwa kinozili kwa cheti hamna. Unapeleka nazi 100, 200 zina mwaga hapo, mwaga hapo, mwaga hapo. Watu wasiibe.